Ati welcome back to Okello Chris Opaque channel pale YouTube. Yeah. Na before tuanze, nilikuwa nataka ujue hawa wasee wangu.
Oh, hapa hivi ni Rakamba KE, all social media platforms.
Ya, tuko na Pozipo all social media platforms.
Wagwan. So, venye niliwashow like tutakuwa tunapiga ma nini love story about maybe kama for the past 2 years hivi. Na leo mkicheki mnaona mzae ako hapa katikati. So ndio nilikuwa nataka atupatie ka love story kidogo ndio tusikie venye kulikuwako.
Oh, love story.
Shika.
Love story niko nayo. Nimepitia mabonde na milima. Ni milima na mabonde.
Milima na mabonde.
Oh, niki reflect back 2 years. Hiyo love story yangu haijakuwa rahisi hivyo. Nimekuwa nikiuma makona hapa na pale, hapa na pale, lakini all in all ni kupumua na tunapumua tuko sawa. Haya, sasa 2 years back nikiangalia nilikuwa kitu hapo form 4. Kwa sababu sasa niko second year. Nilikuwa form 4 hiyo wakati. Ilikuwa nimekuja ya sure. Unajua tunasahau, wanadamu ni watu wa kusahau.
Enyewe.
Sasa nikiwa pale form 4, si nilikuwa najua tu niko na love of my life. Unaona ule first love sasa. Hapo ndo nilianzia mapenzi by the way kama mjui. Sasa unanichekelea bana.
Hapo ndo ulikuja kujua mambo ya watu wazima mzee.
Hapo sasa ndo hapo ndo nilijua kuna sehemu telezi bana.
Hapo ndio ulijua,
Kiazala, kiazala.
Sehemu telezi.
Sasa nikapata tu huyo msichana alikuwa sawa, lakini wanasemanga beauty inakuwa at the eyes of the beholder, si ndio?
Oh, so inaweza kuwa mali safi.
Sasa hapo sijui, unajua sasa mimi nilikuwa namuona akiwa mali safi.
Oh.
Wewe ungemuona akiwa vizuri.
Saizi ni mali safi.
Sasa hii sitaki hata kumsikia kwa sababu nyinyi mkimuona ndio mtasema kama ni mali safi ama si mali safi. Mimi sasa sitaki kumjua. Hiyo wakati alikuwa mali safi. Sasa hapo ndo akakuja akanientice kidogo kidogo hapa na pale. Ehe. Sasa mimi nikaangukia nikasema hapa ndipo sasa. Tulikuwa form 4 hiyo time. Unaona tunajiprepare si ni candidates. Ni candidates hapa na pale.
Mnasema mtaenda kampo pamoja?
Bana tunaenda kampo ati tukishindwa
Yaani mpaka nyinyi mlikuwa na hizo dreams za kuambia dem ati tunaenda kampo moja.
watoto tulikuwa tushawapea hata majina, wacha campus.
Wallahi mimi hata sijai kuwa na hiyo kitu.
Watoto tulikuwa tumesema ni 5.
Gwari.
Mimi nilikuwa nishachukua majina 3 na yeye akachukua 2.
Na mko na
Kiazala hiyo.
Future tulikuwa tumeiplan bana, ilikuwa kwa mikono yetu.
maneno.
Sasa huyu msichana, haya tukaanza masomo vizuri, tulikuwa tukaendelea masomo vizuri, KCSE inakaribia, mapenzi ilikuwa inapanda kila siku. Yaani unaona venye graph inapandanga ya views, ukitoka unaanzanga na 0 ukipanda hivyo. Sasa yetu ilikuwa inapanda, haikuwa ina stagnant ama kuenda. Sasa huyo msichana tukaendelea hivyo hivyo, mapenzi ikizidi kuwa tamu. Unajua kitu tamu sana pia inaendanga inakuwa kali.
So, ni after umeionja ama before uionje sasa mzee?
Unapata? Umeionja wapi? Tuko high school.
Oh.
Tuko high school tunaenda shule mpaka weekend.
Oh. Kuna makosa imefanyika.
Aya.
Tunaenda shule mpaka weekend kuionja labda hagi jioni.
Bana.
Na hapo tumejificha kwa sababu ukiona
Una scan kama basi umeweza kuja kuguza. Eh?
bana ni kama dunia imeshuka, hagi tu.
Bedhe high school hiyo time mzee ulikuwa ukipewa hata kahug. We, mzee uko heaven.
Hmm?
Dunia imeshuka.
Unajisikia elder kwa village.
Wacha
Ilikuwa deadly, si kaa saa hizi venye nyinyi mligeuka.
saa hii sasa saa hii
Difference yako na John Sins tu ni location.
ni location. Sisi na Baltasa, wao na Baltasa.
By
Mimi ni kijana mzuri.
the ushai realize wasee. Siku hizi wasee ni wanoma. Sijui ama ni venye tumekuwa wakubwa ama nini.
Hizo vitu ni za muda. I think ukiwa mdogo unaonanga kitu kama hiyo ikiwa achievement ama nini.
But bado kuna wasee wanaonanga tu hivyo kama hao ma elders. Hebu angalia kama for example watu wenye wako kwa social media wenye wameshaji expose kama kina Risha. Sisi tunaona watu wengine wanaona ni kama ni watu wabaya, but mimi sioni kama ni watu wabaya. So wako tu mboka.
Unapata Lisa hata ni better kukuliko.
Ni venye yake tu anaweka tu kwa kamera.
Anaweka kwa media.
Ni venye yake kila mtu amekuwa celeb, kila mtu anaijua. Sasa unaona vitu zinafanyika huku nje nje. Hata nyinyi najua kuna style zenye mnajua hatujui.
As.
Ni kama ya kurudi tu.
We, huyu dem alifanya nini sasa mzee?
Okay, back to topic. Kwa hiyo dem tulipendana tu vizuri mpaka ikafika KCSE inaanza kesho. Sasa hapo ndo nikagundua mzee tumekuanga wawili.
Ngoja, oh.
Mama.
Tumekuwa tukipelekwa heaven wawili.
Oh.
Oh.
Nikifikiria ni mimi peke yangu, kumbe bana sio mimi solo mzee.
Kumbe hagu pa solo mzee.
Hiyo hug yenye nilikuwa najua mimi nilikuwa napewa hug peke yangu.
Oh yeah.
Kuna mwingine anapewa hadi kitu ya kupekua. Yaani yeye alikuwa anapekua hadi hiyo ni nyingine.
Oh, alikuwa anaguza mpaka huko
Oh.
So mimi nikifikiria nimepewa hug nimeenda heaven, kuna mwingine anaingia.
chini. Kumbe kuna saa anaenda deep, deep to heaven.
Sasa kuna mwenye anaingia hadi kwa mwezi.
Oh.
Haikuwa mzuri mzee.
Haikuwa poa.
Ai, sasa unaona pale tunaanza na Chem paper 1. Ilikuwa Chem ama ni mathematics paper 1. Mzee nimekalia pale na sweat, si ati hesabu ni ngumu.
Hmm?
Ni kenye nimeona jana.
Oh, yani alikuwa at break time yenye uko na exam.
Oh,
At break nimekuja mimi ni exam ama KCSE mzee.
Main exam mama. Kai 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 kai. Eh, uko na shida.
KCSE.
mawanda tu huyo.
Huyu alinikulisha tu hivyo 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 hivyo. Haya, sasa nikang'ang'ana tu nikamaliza hiyo day 1, day 2. Day 3 akanitafuta, akaniongelesha, akanibembeleza hapo mimi. Mimi mjinga yangu tena nika fall in love tena. Tena nikamsamehe. Sasa ikawa ni kiboko tu. Anakuja 2 days ananilisha haki zangu vizuri na furahia. Next day 1 week
Ni kiboko.
kiboko tu. Hivyo ndivyo niliteseka mpaka tukamaliza KCSE. Sasa after that nikaona hapa huyu msichana nikiendelea hivi ataniumiza, ataendelea kuniharibu. Sasa nikakata short story yake. Nikaanza kumhepa hepa hivyo, nikamhepa hepa up to now sasa ni yeye ananitafutanga. So huyo tukaweka kando. Sasa nikakuja campus nikiwa fresh.
Ukadeti Mokorino.
Sasa achana na huyo Mkorino. Huyo Mkorino naye alinitenda, tunakuja kwake.
Okay, baba wa mkori. Turudi Mokorino by the way.
Hiyo story nawapea. Cha kwanza nimalizane na mama.
Nyinyi na pose mmepitia.
Tumekapitia sana. Sasa nikaingia campus.
Hey.
Unaona after kuachana na huyo msichana, nilikaa hiyo gap yote ya holiday yote before join September campus. Sasa kidogo kidogo nikaingia campus. Campus nilikuja na ile mentality ya ati huko kuna wamama. Sasa niliingia nikatafuta mama pia mimi.
Oh.
Nadhani nilikuwa nasikika huko.
Oh, sasa alikuwa mama mwenye ako na watoto.
Mama. Hapo kwa watoto hakuniambia, lakini kitu nilikuwa naongea ni
Ni mama.
Alikuwa ni mbigi.
hakuwa mbigi.
Comrade.
Asikombe. Alikuwa
Mama comrade.
I think alikuwa amemaliza fourth year. Unajua ni mama.
Eh, yawa.
Acha kusema wote ni mama.
Mtu ako wewe uko first year na mtu ako juu yako fourth year.
Ah, huyo ni mama,
Na
Huyo ni mama, si
huyo ni mama.
bado ulikuwa unagonga.
huyo sasa alinipea. Huyo sasa siwezi kataa. Huyo ndo mara ya kwanza nikafika heaven sasa.
Eh. Ukakuja kuona sasa Yohana sasa Mbatizaji.
Sasa niliona hiyo kitu kwa mara ya kwanza.
Hapo sasa ndio uliona akina Musa. Walai.
Kwa mara ya kwanza niliona hiyo kitu.
Ulionea kwa reproduction ukiwa class 6. Ukakuja kuiona in real life.
Sasa ni sasa kukaenda hivyo. Sasa after that mama kumbe akaenda akagraduate. After kugraduate akaenda.
Kabaki single mzee.
Sasa after kuenda akaniambia yeye ako tayari kuoleka na mimi ni mdogo. Sasa hapo ndio ilikuja ikaishia. Sasa ndio nikaingilia Mkorino sasa.
Mama.
Mkorino hiyo kitu alikuwa ananiambia mpaka tuoane. Sasa unaona?
Ai.
Mpaka tuoane na ati tunaenda kanisa kila siku na nibebe ngoma na nivae ile kitu ya white. Ai, nikaona hiyo maisha itanilemea.
Walai. Bila kuna unapogonga katu. Unajua nakachapianga hapa.
Imagine nivae hapa alafu ati hii kitu. Aha, nikaona hapana, mamuri wangu atanicheka kama akina Pose. Unaona sasa ati roho amekataa.
Unamwomba haga na kuambia roho amekataa mzee. Eh, hiyo maneno.
Walai walikuwa na jokes man.
Ati namwambia leo tuingie, akuje hata ni visit. Anasema leo ati usiku anaenda kesha. Anajiprepare kwenda kesha. Mimi nimekapitia hii town, nimekapitia hii town.
Kiazala.
Sasa huyo ndiye alikuwa watatu.
Mlitoana napi na Mkorino?
By the way, Makorino tuliona naye.
Mkorino tu alikuwanga class rep. Unaona? Sasa mimi wa class yetu.
Wa class yenu? Mpaka sasa unamuonaga?
Ako bado anashikilia dini.
Si unamuomba, huwezi ukamuomba.
Ako anashikilia dini.
Ah,
Sasa sipana sisi huyo siwezi muomba, tushaachana na yeye. Kitu ilifanya hata
Yaani kusema uli date Mokorino wa class.
kitu ilifanya tu
Yaani ulikaaje hivi ukafikiria kwa mademu wote ukaona acha tu nitafute Mokorino.
ndio nakuelezea sasa hapo. Unajua mimi ni content creator na sama ufanyi kidogo. So pale hivyo ukirusharusha mstari hapa tu, siwaambie lecturer leo abaunzishe hiyo class. Sasa kumbe shambamba
kumbe shambaba.
Oh.
aka fall in love kumbe.
Hiyo ni mstari sasa mzee.
Na mimi nikasema wacha nisikie, juu unajua Wakorino tunajua roho yao mtakatifu, wacha nikule hiyo roho mtakatifu.
Yeah.
Sasa hapo kitu ikakuja ika progress hivyo. Though nilikuwa najificha sana ndio nisipatane na maboys wangu tukitembea naye mara moja moja.
Aliye kutembelea?
Ilikuwa ngumu kukuja kwa sababu wanaenda misa kila siku. Misa ni kila siku, sasa unaona itakuwa ngumu hapo.
Jamani.
Eh bana, hiyo ni tricky.
Sasa ikafika tu nikaona hapa naumia, boy child naumia, na unaona ule mama alikuwa amenizoesha. Sasa unaona mkoloni ananikalezea.
Oh, by the way kitu inakuanga tricky ile design ya ati ulikuwa umezoea man, kuna mtu mwenye alikuwa anakupea kila siku.
Alafu sasa ati
And then unapata msee mwenye anakupatia partly.
but sasa si ati party completely, ati mpaka niende kanisa nikubali
Oh, hata hakuwa anakupea yani.
Ah, chikae bana.
sasa hakuna.
Eh bana, hiyo
Sasa Mokorino mzee.
After Mkorino sasa ndo nikakuja nikasettle sasa. Sasa mwenye niko naye saa hii ako sawa.
anaitwa aje?
Jina sitamtaja lakini anajijua. Ako sawa, huyu hajanisumbua akili.
So amesikia kijana amekuwa na Mokorino, maneno ikaharibika hapa.
In fact hiyo ndio siri yenye nimekeep for a long time. So akisikia nimekuwa na Mkorino.
So nafaa nimtumie.
Nimtumie hii video.
Anyway, wewe mkorino pali hapo nje.
Ujue ulikuwa unapendwa.
Unajua ulikuwa unapendwa lakini upeane.
Ulikuwa unapenda Mokorino?
Si ndio? Mkorino nilikuwa nampenda. Unajua ukipelekea nyumbani mamako mtu mkorino, yaani si mkorino lakini mtu wa kanisa, unaona?
Oh, by the way ni nzuri.
Ni kama mama demu mwenye unalewa na wao. Au sio hao utaoa. Hata ukienda kuvisit mamako na demu yako, roho inataka mlevi
Roho inataka mlevi. Inataka dem anatingisha hiyo kitu.
Lakini nyumbani hataki hivyo.
Lakini sasa pale kwa ndoa mzee,
lakini sasa pale kwa ndoa mzee lazima uchague.
Sasa wenye wanatingiza watolewa na akina nani?
maneno inaweza kuwa si. Sasa hao ndo
Hao sasa
Wasipowapeleka.
tunapeleka pale wakuwe ma host,
ndo
Hapo
HOE.
basi.
Eh?
Ma host.
Host.
Aya sasa
Sasa.
But unajua unapataka but unajua dem anafaa anajichunga saa hii mapema. Unaona kama hapo kwa dini, mimi naona better dem tu hata kama uko aje, wewe ingilia tu kwa dini, kaa tu kwa dini.
sure.
We kuwa kwa church lakini umechora tattoo ya. Yeah.
Hata asichore tattoo like akue tu kwa church.
Hata kama amechora tattoo akae tu kwa church jo.
Niko na swali moja kwenu.
Mm.
Unaweza prefer dem amechora tattoo ama mwenye hajachora tattoo?
Na mimi na prefer mwenye hajachora tattoo.
Mwenye hajachora.
Mimi hata mimi sijachora, hata siwezi chora.
Unajua tattoo inahusikana na ati kuna mashetani kitu kama hiyo.
Obvious hizo vitu zinakuwa demonic. Huwezi niambia ati ni kitu iko hivyo hivyo.
Wewe una prefer?
Kama mimi nilitoa yangu sasa. Imagine sasa shosho mzee, shosho ako na miaka 8 na ako na tattoo imeandikwa hapa.
Imagine by the way. And then kwanza unajua unaweza pata hata mwingine ameandika tattoo ya jamaa, ex wake.
Mimi nasema aje, as long as wewe ni wangu, wewe nichore.
Bana jo.
Ukinichora ni sawa.
Unaweza chora ya demu yako? Saa hii demu yako kwambie mchore, unaweza kukubali?
Mimi ni mchoro. Labda akuwe na watoto wangu watano.
Sasa bibi yako ako na tattoo bro, na uko na watoto.
Eh.
Na uko na watoto na uko na wajukuu.
Akikuwa na watoto watano,
Na bibi yako ako na tattoo.
Wewe una symbolize nini kwa society?
hiyo tattoo anachora hapa. Mimi peke yangu nitapata.
Amechora hapo kwa jegi na sasa unajua pale zinaanguka mzee.
Ama huku kwa mikono tu tuseme. Unajua
Ati amechora matatu huku. Alafu anavaa ma waist beast
Hapana.
kama unapata mwingine amechora hapa hivi bana, hata unashangaa mwenye alikuwa anachora alikuwa anashika wapi.
hizo ma vitu hizo.
Unajua akichora hapa automatically anataka ioneshane. So hii part itakuwa inakuwa empty kiplani. So hapana.
Nao wanachoranga huku.
Mie hapa pia unaona atavaa skirt ama kitu itafanya aonekane. So hiyo ana belong to the streets. Kwa hivyo I highly recommend demu asichore tattoo. Unaona? Wewe kaa tu fresh venye huko.
Oh.
Kama unataka kuonyesha mapaja onyesha tu kidogo ficha.
Na saa hizi demu yako akikwambia aje like muagree, wewe uchore na achore yako, imagine.
Mimi nichore naye achore.
Jina yako na jina yake.
Nampeleka biology, unaona? Ukichora hiyo kitu ni ink unaweka kwa mwili yako. So itakuwa inapigana na white blood cells zako kila wakati. Utakuwa weak.
Sio unampeleka
Unajua kuelewesha pia, kuelewesha mtu ako in love ni ngumu, unapata?
bana.
Lakini ukimuelewesha kwa vitabu anaweza kuelewa. Ati wewe hapana siwezi kuchora, ataona humpendi. Lakini ukimwambia hivi na hivi, kama hatapata sense utamwambia sasa wewe kama hujasikia hiyo achana nayo. Lakini hii nyingine utashindwa kusema oh, ati wewe unipendi, unaona?
Enyewe.
Na kuna wenye wanataka tu kuchorana ndio wapendane, hiyo ni sawa pia. Kila mtu ako na understanding yake. Hivyo tu sasa.
Wanafaa tu wachane na story na vitu kama hizo waingie kanisa. Eh.
Ukwe wasipotee.
So kijana umeweza kuja kupitia sasa mambo ya love mzee.
Bana.
Nimekapitia hivyo lakini saa hii unaona hata na glow. Mimi kijana mzuri, nakunywa maziwa, nalala mapema, napapaswa.
So umeonja wa mama, umeonja wa Korino, umekuwa
Niko na experience yote.
kuna experience yote in general.
Niko na experience yote. I highly recommend.
Wa mama. Oh.
Si wa mama, si wa mama.
Sasa saizi ukipata wako ako na msee.
Wako no.
Wangu kuna mzee.
Uko naye saa hii.
Akikuwa naye. Sasa si niko na experience hizo vitu, niko na experience hizo vitu na nitajua venye nitahandle.
Juu obviously lazima anaweza kuwa maybe ako nayo. Okay, ako nayo saa hii.
Sasa hii sitaumia kama ile ya kwanza, unaona?
Utahandle aje?
Sasa hii niko na experience na nakwambia niko na experience niwachanue.
Tuchanue ndio hata si tu handle hivi.
Like take it easy, alafu usi overreact, unaona?
What is take it easy bro?
Take it easy like it's a, ya kwanza ni ukali.
Juu
Wewe huwezi kula pilipili ya kwanza, alafu ya pili, ya bado ya tano itakuwa kali.
mimi nakulanga imagine.
Itakuwa kali.
Mi unapata sometimes nimeingia deep.
Basi wewe jitafute, jiite kama mkutano, hauko sawa.
Juu unajua huyo ni msee.
Sumu ni chooni bro. Sumu ni chooni.
Unajua ni aje? Huyo msee unamtrust, si ndio? Na yeye anakutrust. So unafaa pia unampea hiyo love na yeye anakupea. Juu usipompatia na yeye hawezi kupea.
Si ndio nakwambia ukimpea hiyo love na yeye akikupea simu, hakuna vile mtaumizana. Alafu
Hakuna story na kupewa same.
Ah, kuna wewe tulisema aje? Tunajuanga tu hata saizi msee akiamua kucheat. Akwangi anataka.
Akwagi anataka.
Eh.
Sasa unaona hapo ukianguka chini na baiskeli, unakaanga hapo ama unajiokotanga unatoroka mbio. Unafanyanga si ndio bado unaamka, ubaki hapo.
But bado unaweza anguka tena. Na utaumia the same. Hata kushinda maybe hiyo yenye uliumia kwanza.
Hautaanguka. Lakini ubaki hapo, si ndio?
Eh.
Unaamkanga sasa sehemu. Ulishaanguka ya kwanza ukaamka. Hata hii sasa itakushinda.
Ah, ukienda ukaanguka tena.
Hii itakushinda bado. Amka. Amka.
Haitakushinda na ukiamka sasa uumia kabisa.
Dunia ni mapito. Amka, endelea. Amka, endelea hivyo hivyo. Mimi ndivyo nasema.
Sasa hizo upendi ile deep ile ndani.
Napenda lakini najua venye naweza handle anything if anything can happen.
Oh.
No.
Eh.
Yeah.
Juu kugongea ni constant.
Hiyo nayo iko huku nje.
Sasa unagongeana.
Unaona? Hapana, mimi ni kijana mzuri. Mimi sipendi hiyo mambo.